BMG pamoja daima.
Nashukuru Mungu kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote kwa kutuwezesha kumaliza game yetu salama, game ambayo ilikuwa ngumu, game ambayo nasema ilikuwa ngumu kwa sababu ni DERBY ambayo imetengenezwa kwamba Mbao na Alliance ndio wanatakiwa kucheza. Lakini siku zote kwanza napenda kuwaomba wasimamiaji wa mpira kama wanahitaji DERBY, hata Simba na Yanga wanaweza wakaanza DERBY, lakini walituletea sisi kwa sababu ya unyonge wetu, ila hilo natakiwa lirekebishike. Lakini kimchezo timu yangu imecheza vizuri na mechi imeshaisha. Sasa hivi najiandaa kwa mchezo mwingine wa Alliance. Wachezaji wangu wameweza kusikiliza maelekezo ambayo nimewapa, na tulikuja na falsafa moja, pass, pressing na power, ndio vitu ambavyo vimetusaidia katika mchezo wa leo. Hatukutaka kuja kucheza show kwa pasi fupi fupi ambazo mpaka sasa hivi tumefaidika nazo. Mimi nasema najiandaa kwa mchezo unaofuata dhidi ya Stendi ya Shinyanga.
Kweli Mbao walistahili kuweza kushinda kwa sababu walitengeneza nafasi nyingi. Cha msingi tutakwenda kurekebisha makosa na kujua nini kifanyike na kuwajenga wachezaji kwenye confidence, turudi kwenye performance yetu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu cha kwanza kwa sababu ndiye muweza wa kila jambo. Pili, naishukuru timu nzima kwa sababu mimi nimefunga, lakini wenzangu pia walikuwa ishaanza kazi na kazi ya mwisho ni mimi kufunga, lakini wenzangu wametengeneza nafasi na mimi ndio maana nimeweza kufunga.
Mji umeingia kuchukua nafasi ya mchezaji mwenzio na muda mchache tu ukaweza kufunga goli. Labda kuna mapungufu ya wachezaji wa Alliance ambayo uliyaona wakati ukiwa benchi?
Siku zote kuwa benchi sio kwamba ni kwamba unakuwa uelewi, lakini mnavokuwa katika benchi pia nyie nao mnakuwepo katika mchezo. Kwa hiyo inatakiwa uwe unausoma mchezo pindi unavokuwa unaendelea. Kiukweli Alliance ni timu ambayo ilikuwa inacheza vizuri, lakini kuna mapungufu mengi pia katika beki yao, na kutokana na mimi kile ambacho nilikuwa nakiona nje nilipoingia, unaweza ukaona chance ya kwanza nilikosa, chance ya pili nikaweza kufunga. Kwa hiyo inamaanisha kipindi niko nje sio kwamba nilikuwa nimekaa na utazama kama shabiki, ila nilikuwa na utazama kama mchezaji.
BMG pamoja daima.